Wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, tunakukaribisha jioni ya leo kwa kipindi cha Uchambuzi wa Biblia. Na leo hii tuko na maneno mazuri tu ambayo yanahusiana na somo hili la pumziko ndani ya Yesu. Na kama tulivyokutaarifu hapo mbeleni, kipindi hiki kila siku kila Ijumaa tunapokuja kwako, kuna mambo ambayo huwa yanasemwa, lakini unagundua kwamba kwa robo nzima tunakuwa na mada moja. Mada yetu ya leo bado ni sasa inalenga familia. Na tunaona kwamba je, katika familia pumziko hili linaweza patikana vipi? Je, tunaweza pata pumziko katika familia? Na hili si pumziko tu kama vile kulala. Ni pumziko la kiroho, jambo ambalo ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Muiruri, tufungulie kwa ombi.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu Mungu wetu. Asante kwa sababu ya nafasi hii nzuri umetupa ya Sabato. Na ili neema yako ikaweze kuwa nyingi katika maisha yetu. Utubariki tunapoenda kuchambua lesoni yetu na neno letu lako na Biblia katika jioni hii ya leo. Tubariki kwa yote katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Asante, asante sana. Aliyetuletea ombi mtazamaji ni mwalimu wetu Josephat Muiruri. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu ambaye ni Elias Njiru. Karibu mwalimu.
Hujambo mtazamaji.
Asante. Na pia tunaye mwalimu Moses Migiru.
Hujambo mtazamaji.
Asante. Na mwisho tunaye mwalimu wetu Gerishon Ng'ang'a.
Hujambo mtazamaji na karibu.
Asante. Mtazamaji, hawa watu ambao unaona hapa nimewatoa kanisa linaitwa Ushindi kule Kayole. Watu ambao ni watu wa Mungu. Ndio maana tukasema hata wao waje wamege huu mkate, kwa sababu mimi siwezi mega peke yangu. Miaka hii 7 nimekuwa hapa, siwezi fanya peke yangu. Lazima tuite wengine pia waje pia washiriki katika kazi hii, ili pia wao pia sio wanatutukana huko, wakuje waone vile kunaenda. Wakuje wajue si rahisi. Asante. Nafikiri walimu, mimi naitwa Peter Sitati. Kwa leo nitakuwa mwelekezi. Walimu, nafikiri katika mada yetu tuliopewa kwamba je, tunaweza pata pumziko katika misingi ama katika familia ama katika kamba zile zinazotufungamanisha sisi kama familia. Ndio jambo ambalo tunajadilia siku ya leo. Na mada yetu kuu tumetoa katika kitabu cha Petro wa pili 3:17. Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 17. Walimu niwasomee. Kazi yangu ni kusoma, nyinyi kazi yenu ni kueleza. 3 mstari wa 17 ambaye inasema hivi na 18: basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha udhibitifu wenu. Lakini kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Sasa unakuta huyu mwandishi, unajua nani, Petro anasema ati mkitangulia kujua hayo jilindeni nafsi zenu. Sasa hebu niwaulize walimu, ni vipi tunajilinda nafsi zetu tusije tukachukuliwa na kosa la hao wahalifu mkaanguka na kuuacha udhibitifu wenu? Sasa swali najiuliza, hii verse ama hii aya inaingiliana vipi na somo hili la kupata pumziko katika familia, mwalimu Muiruri?
Asante sana, nashukuru. Pumziko katika familia, tutaweza kufurahi na kuweza kuwa katika hali ya kuweza kujua mapenzi ya Mungu. Tunapomjua Mungu, pumziko linaingia mara moja katika maisha yetu. Na ndio sasa tunaambiwa, tunaonywa kuhusu mafundisho ya watu wengine ambayo yanaweza kutuvuta. Tukisimama katika misingi ya Mungu, bila shaka hatutaweza kuangukia katika mvuto wa wale watu.
Unajua hapa anasema ati beware lest also fall from your own steadfastness. Sasa inawezekana pia sisi tukajiingiza katika Nimesema nini? Mkaanguka katika kuacha udhibitifu wetu. Sasa kumaanisha kwamba mwalimu, kwamba katika familia inawezekana kwamba sisi tukaingia katika vitu tofauti ambavyo havifanani na Mungu ndani ya familia. Ndio nakuuliza hivyo mwalimu.
Ni kweli tunaweza kujipata pale. Mara nyingi tunaangukia katika shida hiyo, na kama vile tutakavyoingia kuangalia mfano wa familia tutakayopewa, tutakuja kuangalia na kuona vizuri ya kwamba hata katika familia zetu kuna mambo yanayoweza kutuvuta nje na tuweze kufuata maagizo ya Mungu jinsi yalivyo.
Ndio. Asante mwalimu wetu Ng'ang'a, Gershon Ng'ang'a.
Yes.
Tukiangalia katika hadithi hii tumepewa, ama hadithi hii ambayo tunaichunguza siku ya leo, tunachunguza haswa maisha ya Yusufu na mambo yaliyomkumba yote, mambo haya yote. Lakini pengine chanzo cha shida hii tunaweza sema ilianzia wapi, na pengine tupate tu kuelewa hii swala la dysfunctional family. Unajua hata sisi wengine tumetoka kwa familia ambazo ziko na faraka hapa na pale.
Ya, zimefarakana.
Sasa swala hili ama jambo hili lilianzia wapi?
Nashukuru mwalimu. Ukweli ni kwamba unapotazama hii familia tunamtazama Yusufu.
Ndio.
Yusufu amezaliwa na baba yake Yakobo. Yakobo naye alikuwa amezaliwa na baba yake Isaka.
Ndio.
Faraka zilianza kwa hawa mababu ambao ni Isaka na Rebeka. Pale walipoingia Isaka, Rebeka. Rebeka aliishi, lakini tunaona ya kwamba alichanganyikiwa katika maisha. Na alipochanganyikiwa katika maisha, ikabidi wamepata mtoto nje ya ndoa.
Ni Rebeka kweli mwalimu, ama unaongea juu ya Abrahamu?
Ni naongea kuhusu Ibrahimu na Sara samahani.
Ibrahimu na mkewe na Sarai?
So walipofika mahali wakakosa mtoto, ikabidi amemchukua mjakazi wao. Alipomchukua mjakazi, wakapata mtoto.
Ndio.
Mtoto alipopatikana, huyu mjakazi akaanza kumdharau nani? Kaanza kumdharau mkuu wake.
Shida zikaingia kwa familia.
So kukaanza kuwa na faraka hapo. Pia walipoendelea kidogo, huyu ambaye alikuwa ni bwana, alikuwa ni Sara, naye pia akapata mtoto, akapata mimba. So kukawa kuna shida, mtoto wa huyu na mtoto wa huyu. Hiyo ni shida ikaanza hapo. Walipoendelea sana, wakawa ni watoto wawili na ikawa shida imeanza. Pia tunamuona Yakobo. Yakobo naye akaja
Twende kwa nani, kwa Isaka sasa.
Isaka. Okay, tunaona Isaka ya sababu Isaka ilibidi watengane na yule Ishmael.
Familia yake ilikuwa na shida pia.
So Isaka akabaki nyumbani akaoa. Alipooa Sara, okay, huyu nani, Rebeka, akaoa Rebeka.
Rebeka.
Rebeka naye akapata watoto wawili ambao ni Esau na Yakobo.
Ndio.
Alipopata Esau na Yakobo, wakawa hawa watoto wawili hawaelewani, sababu familia mahali shida huanza.
Hao pia wakakuwa na shida. Hebu nikuuliza mwalimu hapo hapo tu ndio tu pengine tu hii historia ikatike, iende haraka.
Baba, yes.
Shida ya Yakobo, shida ya Isaka na shida ya Rebeka ilikuwa gani katika
Okay, shida ni kwamba baba alimpenda huyu, mama akampenda huyu.
Aha. Ndio nilikuwa nataka kusikia.
Shida ikaanza hapo.
Aha.
Yes.
Na Yakobo mwenyewe?
Yakobo naye ikawa sasa walikosana. Walipokosana ikabidi sasa,
Nimesema Yakobo, si tumemaliza. Yakobo ameshaenda ameoa sasa.
yes. Oh, Yakobo naye alipooa, familia ilikuja kwamba alioa wake wawili, madada wawili, ambao nao walipopata watoto hawakuelewana.
Familia yake ikawa na shida gani?
Sababu pia ya ukiangalia Yakobo alipenda mke mmoja akamdharau, akawa kama anamdharau yule mwingine. So shida nayo ikaanza. Hata watoto pia walipoingia alipenda wengine.
Ndio.
Ikafika mahali ambapo alipenda yule ambaye alizaliwa na Rebeka, akampenda sana ya Raheli, samahani.
Aha. Aha. Raheli si Rebeka.
Alipompenda Raheli, Raheli alipojifungua akapenda mtoto wake sana, ikawa kama ametenga wale wengine, hivi kwamba alimfanyia nguo ambayo ilikuwa ni ya dhamani kubwa, ambayo ilikuwa ikivaliwa na wafalme. So hii chuki ikawa ni wazi.
Aha.
Tunaona Yakobo hakuficha.
Asante. Mwalimu Mogire, Ni Mugira ama Migiro.
Migiro.
Majina yenu yamebadilishwa kidogo tu inakuwa jina tofauti. Sasa Mwalimu Migiro hapo mahali alikuwa amefika kwamba tunaona alisema kwamba Yakobo alikuwa ameoa mke, lakini tunaona Yakobo hata hakuzaa na mke mmoja peke yake. Alikuwa kama babu yake Ibrahimu kwa sababu alizaa pia na wajakazi wawili. Na kila mke alikuwa na mjakazi wakamzalia pia watoto. Sasa pengine katika mazingira ya hiyo familia shida ilikuwa wapi? Na pengine tuanze tu mwanzo. Mpango wa Mungu wa ndoa ni mke mmoja mume mmoja. Inaweza kuwa pia ilichangia.
Kweli mpango wa Mungu ni kwamba bwana mmoja mke mmoja. Na sasa hapa tunamuona huyu Yakobo amechukua wanawake wawili.
Ndio.
Na anapochukua wanawake wawili na ameenda zaidi, ameongeza wanawake wale wajakazi wake amewatumia.
Wajakazi.
Kwa mfano ameenda na Bilia. Bilia amemsalia watoto. Na wale wanawake wawili pia, mjakazi wa Lea naye amemsalia.
Amemzalia.
Si unaona sasa amekuwa na wanawake karibu wanne.
Wanne.
Amefunja mpango wa Mungu kwanza. Na sasa hapa ndio shida imeanzia. Amempenda kijana mmoja ambaye ni wa yule mke alikuwa anapenda sana, ambaye ni Rachel, ambaye ama Rahel.
Tangia mwanzo.
Amempenda sana hadi amemshonea nguo ya dhamani, na wengine wakiangalia wanasema, ah, mbona sisi hatujashonewa?
Hao wengine wananunuliwa huku rejareja.
Na sisi
Lakini hii yake inaenda kushonwa.
Inaenda kushonwa. Sasa ameleta shida. Na kutoka hapo sasa ndio tunamuona huyu kijana ambaye ni Yusufu hana habari. Yeye anaona tu anapendwa. Hana habari, lakini shida imeshaanza. Kwa hivyo katika familia zetu mimi ninaona ya kwamba tunaweza fanya makosa bila kujua.
Ndio.
Hata tunaweza letea watoto wetu shida bila kutarajia. Ukifikiria unafanya vizuri. Ni vizuri tuweze kubalance. Kama niko na watoto watano, nikifanya kitu nihakikisha kila mtu ameridhika. Hiyo ndio tunaweza jenga familia zetu.
Asante. Mwalimu Elias Njero.
Ndio.
Ni Kimeru hiyo.
Njiru.
Ni Kimeru.
Njero.
Ni Kiembu.
Eh?
Kiembu, karibu na Kimeru.
Karibu ni Kiembu. Unajua kuna Wakikuyu hawasemi Njiro, wanasema Njero. Njero. Sasa hebu tuone katika vitu alivyovisema mwalimu. Makosa tumeona kama Yakobo ako na makosa fulani fulani. Lakini katika maisha hii kijana tunakuta hii kijana amependwa sana. Sasa tunashindwa hii kijana alipopendwa sana paka anaota ndoto, anakuja anaambia ndugu zake, by the way niliota usiku, nyinyi wote
Mnaninamia.
mtakuwa mnakuja hapa mkinifanyia job. Wewe ni dere, wewe ni nini? Ni kama anawapanga kazi, kama mnaelewa ile kitu nasema. Sasa hawa jamaa pia yenyewe kumpenda ingekuwa ngumu. Halafu anapendwa sana na mzazi mmoja, na mzazi.
Na dadi.
Sasa inakuwa inaleta shida. Lakini point kubwa ni sisi katika maisha yetu, mwalimu amesema huenda sisi pia tukafanya makosa aina hiyo. Sasa huku kubalance ambaye amesema ati sasa lazima tusawazishe, tutafanya aje ndiyo isawazishe?
Kwa kweli tunaona katika ile familia ya Yakobo walipendelea mtoto mmoja sana ambaye alikuwa.
Mwalimu, tutafanya aje ndio isawazishe? Wewe sasa, wachana na Yakobo, sisi sasa tufanye vipi ndio hii kitu ikue draw?
Sasa ndio tuweze kusawasisha mambo yote yawe sawa. Ni vema tuangalie chochote ninachokitendea yule mwingine, basi nifanye vivyo hivyo kwa yule mwingine.
Amina. Aha.
Kama nikupenda, nimependa huyu, basi nipende na yule mwingine.
Kweli.
Kama ninakuja pengine na zawadi kidogo, pengine nifanye juhudi za kugawa katikati yao, ndio wote waweze kuridhika na wote wasikie kwamba wamependwa.
Amina. Sijui sasa, unajua kwa maisha ya leo pia saa zingine unajua unaweza kuwa hauna na ile pesa uko nayo kidogo, pengine tu unaweza nunua kitu fulani. Sasa unaweza balance kama imekuwa vigumu hivyo.
Saa zingine inakuwaga vigumu, na hivyo basi ni lazima hata wewe upige hesabu yako. Unaponunua kitu ujue ya kwamba kinatoshea hao watu wangu ama hakitoshei.
Ujue.
Kama hakitoshei, tafuta namna ingine.
Asante. Mwalimu Muiruri, tunaona hawa jamaa wote hawa wanaitwa ni mashujaa wa imani, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini tunaona wana makosa mengi tu. Ni vipi tena wanakuwa mashujaa wa imani?
Asante.
Mungu anapoangalia mtazamo wake, anautazama tofauti na vile tunavyotazama.
Kweli.
Mtazamo wa Mungu ni tofauti sana. Licha ya kwamba walikuwa na changamoto za familia kama vile ambavyo tumeona, tunaona ya kwamba walijifunza kuwa na imani, kuwa na upendo na kumtegemea Mungu katika kila jambo. Kwa hivyo katika maisha yetu wakati wote, licha ya kwamba tuna changamoto tunazokutana nazo katika familia zetu na katika maisha tunayoishi, tumtegemee Mungu katika kila jambo na tutaweza kufaulu.
Amina. Unajua inawezekana pia tukasoma juu ya upendo wa Mungu na amani yake na kila kitu kwa njia ngumu, kwa sababu ya mianzo yetu, unajua, ama kwa sababu ya vitu tunavyofanya. Naona kama hao ingawa baadaye walikuja kusoma Mungu ni nani, lakini walipitia shida kwa sababu ya kufanya uchaguzi mbaya. Sasa nafikiri pia walimu, sisi unajua ni wazee, lazima pia watoto tuwaambie. Wengine wetu wazee watoto washafika rika ambayo huwezi ambia sana. Washapita na uchaguzi wao. Lakini mahali penye tunaweza lazima pia tuwaelekeze, ili hawa watoto hata wakitoka wakiingia katika shida zingine wako na amani katika roho zao, kwa sababu wako na Mungu. Mwalimu Migiro, tunakuta kwamba huyu kijana kuna siku moja alikuwa ameenda kuona wenzake. Walipomwona kwa mbali wakasema, angalia ule mwenye anapendwa ndio ule mtu mwenye koti, ile koti ya kushonwa.
Rangi nyingi.
Sisi tunavalishwa mtumba hapa. Sasa walipomwona anakuja, wakafanya mpango. Na walipofanya mpango walimu wakamshika, mwisho tunaelewa hii hadithi, mwisho wakamtupa kwa shimo fulani, alafu akaona hapana. Unajua Rubeni akasema, ai hapana, msimuue bana. Wakaenda kumtupa. Alafu Yuda naye akakuja na ujanja akasema hapana, tumuuze tupate kitu. Unaona? Sasa alafu kuna ule nani, Simeoni ndiye alikuwa na roho chafu, alikuwa anataka wamuue. Nafikiri tunaelewa hizo tofauti. Sasa hebu niulize mwalimu, huyu kijana vile alivyokuwa anaenda sasa Misri, unafikiri ni nini kilikuwa kinafanyika kwa mawazo yake?
Asante sana mwalimu. Sasa wakati wamemuuza, akiwa njiani aliwaza na kuwazua. Hata ingekuwa ni mimi pia ningewaza na kuwazua.
Ungekuwa na shida.
Nimemwacha baba wapi? Hawa ndugu zangu nimewaacha wapi?
Na baba anakupenda, si ati ni baba tu.
Hiyo. Na hapo anaelekea mbali, wanaendelea kuteremuka. Sasa wanaelekea Misri, wako karibu na mpaka wa Kanani. Kijana akawaza na kuwazua, nitoroke nifanye nini? Akakumbuka kitu moja mwalimu. Akasema baba yangu alikuwa amenifundisha ya kwamba nimtegemee Mungu wa babu yake na baba yangu.
Amina.
Kijana akasema sasa liwe liwalo, Mungu ako na mimi. Akabadiliza mawazo yake kutoka kwa familia yake akaweka kwa Mungu wa babu zake na baba zake, akakuwa anamtegemea.
Swali hapo sasa, Bwana Ng'ang'a, kama mawazo yake imebadilika hivyo ikamwangazia Mungu, amani inapatikana vipi?
Yes. Okay. Kwanza alipowekwa kwenye shimo, alichanganyikiwa, akajiuliza ni nini kinaendelea. Wamemtoa, wamemuuza, akachanganyikiwa zaidi. Akajua yeye na familia kwa heri, so amani ikakosa. So anapowaza na kukumbuka kile alichofunzwa na baba yake, amani inaingia wakati ambapo alipata kuna tumaini. Na hilo tumaini ndio lilimsaidia kuwa na amani moyoni, roho yake ikatulia ndani yake.
Sasa hata ukitupa na familia, ukiwa na Mungu uko na familia, ama unamaanisha nini mwalimu?
Namaanisha hivi kwamba iwapo utapitia kwenye shida kali, familia ifarakane kiasi gani, kama uko na Mungu ndani yako, una tumaini, na hilo ndilo liletalo pumziko, pumziko ambalo ni la kweli.
Unajua wewe na Mungu ni maandamano. Nyinyi wawili tu.
Yes.
Wewe na Mungu ni maandamano.
Ni wewe na Mungu wako muandamane wawili.
Ni maandamano. Yaani inamaanisha wewe na Mungu ni crowd. Yaani ni mko wengi.
Mko wengi, mko wengi.
Ya mko wengi zaidi ya mmoja.
Mko wengi, wewe na Mungu mko wengi.
Yes.
Sasa ndio maana tunasema kwamba kumbe basi alipomtegemea Mungu mambo yanabadilika. Sasa Mwalimu Elias, unajua huku kumfuata Mungu ni kitu ambacho lazima uamue peke yako. Unajua anajaribu kuleta hii hadithi katika njia pinde kidogo kwamba inawezekana kwamba wewe kwa familia peke yako ndio unaamini Mungu.
Shida gani unaweza pitia?
Kwa kweli unapojipata katika njia panda ya kwamba wewe peke yako tu ndani ya familia wewe ndiye unayemwamini Mungu, hapo ujue ya kwamba ni lazima ukaze mawazo yako vema, na zaidi ya yote umuombe Mungu, kwa maana inahitaji uweke mfano mwema ili wale nao wanaokuangalia na wanaokuona waone ya kwamba kuna mwelekeo uko nao, hauko peke yako, kuna kitu unafuata. Na ukishafuata na uwe kamili, wewe ni mwaminifu katika Mungu, hakika Mungu anasema ya kwamba atakupea nguvu.
Mwalimu, kwa kuongezea tu kwa haya anayasema, tunakuta hawa ni watoto wa mashujaa wa imani. How comes watoto wao si mashujaa wa imani? Ama Ukristo si genetic?
Mambo ya imani. Asante sana mwalimu. Mambo ya imani si mambo ya kurithi. Ati babu yangu ni pastor. Unajua mara nyingi tunasema mimi ni mtoto wa mchungaji.
Wajaluo wanasema adwen. Nya adwen.
Wengine wanasema hapana, kwetu hata kanisa limejengwa huko. Mimi ni mtoto wa deacon ama deaconess. La hasha. Mambo ya imani si mambo ya kurithi, ni uamuzi wa mtu binafsi.
Binafsi.
Tunaona ya kwamba Yusufu alifanya uamuzi moyoni mwake na akaamua kufuata.
Ndio.
Na unakuta mara nyingi watu wa familia ndio wanakusaliti. Hata Yesu mwenyewe alisalitiwa na watu wa familia yao.
Na watu wao tu.
Watu wao tu.
Kain ndiye aliua ndugu yake.
Watu wao wanakusaliti. Lakini unapofanya uamuzi wa moyoni mwenyewe, unakuwa na uhusiano, unakuwa wewe na Mungu mnatembea pamoja.
Amina. Amina. Walimu, tunataka kuona mapumziko, lakini pengine katika jambo hili la kumwamini Mungu, Bwana Ng'ang'a, najua unaweza amini Mungu lakini wewe tu ndio unaenda hii direction, watu wote wanaenda hivi.
Yes.
Unanielewa?
Utakuwa na changamoto lazima.
Sasa unajua niliuliza mwalimu atupe changamoto gani zinaweza patikana katika familia. Najua lazima mtazamaji apate kuelewa kwamba tuko katika familia hii inaweza tendeka, hii inaweza tendeka. Katika miaka yetu ya Ukristo nafikiri tunaelewa hilo.
Kabisa. Okay, kwa mfano tuseme,
Mwalimu niwekee karibu.
wacha tuchukue mfano huu kwamba kuna mtu katika jamii amesumbuka katika hali ya ugonjwa, amesumbuka muda mrefu, muda mrefu, nao watu wa jamii wanasema sasa, sababu tumejaribu mahospitali nyingi na hata naamini ya kwamba umewahi sikia hili.
Tumekosa.
Yaani wewe umekunywa dawa karibu zote chemist, umeenda hospitali zote na hujapona na bado unakaa tu hapo kama mjinga. So utapata wataungana na watasema sasa wacha tujaribu mganga. Sasa wewe ni Mkristo peke yako, kura yako ni moja, usemi wako hakuna, utafanya nini? Utaungana na wao ama utawaambia mzidi kuomba? So changamoto kama hizi zinapokuja, utafanya nini? Utasimama na kumtetea Mungu kama vijana watatu mpaka kuingia kwa moto?
Wow. Najua kuna wakati ambapo pengine hata nyumbani kule mnafiwa, alafu siku ya Sabato ndio wanasema mtu atazikwa. Unajaribu kuambia hapana, hiyo ndio siku mimi naabudu Mungu wangu. Kama mimi nilikuwa mtu wa kwanza kwa familia yetu haswa. Mimi si watu wengi kwa hawako SDA. Babangu alipokufa ikabidi sasa anazikwa. Mtazamaji, tunajaribu kusema wazi kwamba siku ya ibada inajulikana, si siri hapa, nafikiri tumejadilia hapa siku nyingi. Sasa hawa wanasema hapana, siku hiyo ndio atazikwa. Na unajua sasa wewe ni wewe peke yako. Unaona? Na huwezi enda kinyume nao kwa sababu unajua matanga kwa Waluhya ni national event. Ni kitu ambayo si ya mchezo, si ya mchezo.
Ni sherehe kubwa sana.
Sasa alafu mtu unajaribu kusema ati hapana, unajua mimi ninaenda kanisa siku ya Jumamosi nini nini. Unajua hata kesho kama ulienda kanisa ukakosa kwa hiyo matanga, hakuna mtu atakubali dini yako kwa sababu kama matanga ulikataa juu ya dini. Unaona? Sasa lazima ndio Yesu anasema tumia nini?
Tumia akili, hekima sana.
Kueni na hekima sana. Lakini sasa unaenda tu matanga lakini wewe unajua, unaona? Lakini ndio njia. Na baada ya hiyo mamangu nilimvuta akaingia nini, unaona sasa. Na kama ningekataa hiyo wakati, unaona haingekuwa rahisi.
Amen.
Ndio tunasema kwamba kufuata Mungu kiukamilifu ina nini yake, ina gharama yake, ina gharama yake.
Ina gharama.
Sasa ndio huyu kijana unajua alikuwa yeye Alikuwa ni yeye kusema hapana, fulani amefanya makosa. Baba yake akampenda zaidi wengine. Baba akaona juu kijana ni mzuri, akamnunulia nguo, akaenda kumshonea nini nini. Sasa si mtumba tena, haendi Gikomba tena, akamletea nguo mpya, ikaleta shida. Pakubwa ni sisi sote kama Wakristo tumwangazie Yesu, kwa sababu ndani yake tutapata pumziko ambalo tunatafuta.
Pumziko la kweli.
Mtazamaji, tunataka kwenda mapumziko, lakini tukirudi si ile pumziko tunaongea, tunataka kwenda mapumziko, lakini tukirudi tunaendelea na kipindi chetu, na tutakuomba usiende mbali. Hawa watu bado wako na maneno mengi sana ya kuyasema. Mungu akubariki. Mtazamaji wetu mpendwa wa runinga ya Hope Channel Kenya, tunakukaribisha tena katika sehemu ya pili, nayo ni ya mwisho ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na kabla tuende mapumziko, tulikuwa tunamwangazia Yusufu akipelekwa kule Misri. Ameuzwa na umbu zake, yani ndugu zake, ameuzwa kwa Waishmaeli. Sasa akipelekwa katika safari hii, tunaona kama ilivyo kawaida, kila mtu ambaye ni mwanadamu atakuwa na wasiwasi, atakuwa anashindwa vitu hivi vyote. Lakini pakubwa ni kijana huyu alifika mahali akagundua kwamba kulikuwa na Mungu wa baba zangu. Na alipomwangazia Mungu wa baba yake, alianza kuwa na amani katika roho yake, na tunaona maisha yake ya baadaye. Sasa baada ya hapo ni mambo yamebadilika. Na hebu tuangazie tujue, Mwalimu Muiruri, alipoenda tunaambiwa katika Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza. Mwalimu, hii nikubali sasa ni kusomee.
Nisomee.
Kitabu cha kwanza cha Biblia 39 aya yake kuanzia ya kwanza inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Sasa tunaona kijana amefikishwa kwa Potifa. Na sasa anapofika katika nyumba ya Potifa, aya ya pili nasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, akaprosper.
Ndio.
Swali nakuuliza mwalimu, sasa ni nini imefanyika hapa?
Asante. Tunaona mibaraka ya Mungu jinsi ilivyo na jinsi inavyoandamana na watu wake anaowapenda. Yusufu baada ya kuamua na kufanya uamuzi wa kumpenda Bwana, anapouzwa kufika pale kwa Potifa, mkubwa wa maakida, ni yule askari anayekaa katika nyumba ya mfalme, mdozi kabisa wa jeshi ya Misri, anakuta kwamba anapoingia pale mibaraka inamwandama, anachukuliwa anaingizwa katika nyumba ya Potifa pale.
General mdosi.
Na Biblia kuna jambo linajitokeza wazi. Mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu inasema akachukuliwa kwa Potifa yule Misri. Inaenda mbele tena inasema fungu la pili yule Misri. Inadhihirisha ya kwamba Yusufu ni mcha Mungu ambaye ametoka katika nchi yao. Anapoenda katika nchi hii sasa anaenda kwa watu ambao si waabudu Mungu wa kweli, ni waabudu sanamu. Na anapofika pale sasa yeye anasimama na kuingia pale, anapewa kazi ya ukubwa katika familia ile. Anasimamia wafanyikazi wote na Mungu anafanikisha. Biblia inasema Mungu akaleta mibaraka ya kipekee katika familia ya Potifa kwa sababu ya Yusufu, uaminifu wake.
Swali nakuuliza mwalimu, Mungu anajilazimisha kwa Yusufu?
Naam. La hasha.
Aha.
Ni Yusufu alimfanya uamuzi wa kujitoa maisha yake kwa Mungu. Alipojitoa hapo, Mungu akatembea na yeye na akawa ni mwana wake.
Aha. Ndio.
Sababu katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha wapi? Mwa Yohana 1 mstari wa 12, wale wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kuwa watoto wake.
Ndio. Mtoto wa Mungu.
So unapokuwa mtoto wa Mungu unaandamana na mibaraka ya Mungu.
Mwalimu Elias, huyu kijana amefika katika nyumba ya Potifa na tunaona inasemekana Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini kuna aya ya tatu inasema, na huyu Potifa akaona kwamba Mungu yuko na Yusufu. Kwamba kila kitu alichokigusa kilinawiri ama kilifanikiwa.
Yeah, fanikiwa.
Sasa swali nauliza tu ni, unajua watu wa nje ambao hawamjui Mwenyezi Mungu wakisema Elias ana Mungu, hiyo ni ukweli.
Unajua mimi Muiruri akiniambia ati Sitati ni mtu wa Mungu, ninajua Muiruri ananipenda, tumetoka mbali, unaona. Sasa huenda hata si ama ushaona kanisa unaenda unahubiri alafu mtu anatoka hapa anasema pastor, hiyo sermon ilikuwa juu, na ulikuwa unaona analala kwa kanisa, unaona. Sasa lakini ukiona mtu wa mataifa anasema wewe ni mtu wa Mungu, lazima hiyo ni tofauti mwalimu. Endelea.
Ni kwamba katika nyumba ya Potifa, yule Mumisri ambaye alikuwa hakuwa anamjua Mungu aliye wa kweli, ni kwamba kijana Yusufu alifanya kazi kwa kupenda, kwa uaminifu, na hata vitu vyote vikawa sasa vimelainika, vyote vinaenenda kwa mpangilio mwema.
Ndio, kweli.
Hivyo basi yule Potifa akaona kuna tofauti, vile ilikuwa zamani si hivyo ilivyo leo.
Si nyumba imechange.
Nyumba imepangika na matatizo mengi aliyokuwa anayapata zamani pengine sasa yalikuwa yamelainika. Hivi akaona hapa kuna jambo linalotendeka lisilo la kawaida.
Mwalimu, pia nikuulize kwamba tunaona sasa hapa Yusufu anapofika katika nyumba ile, wazazi hawako, hakuna mtu wa nyumbani, ako peke yake. Sasa inamaanisha kwamba kuna tofauti ya kumtegemea Mungu na wanadamu. Nafikiri unaelewa na kupeleka wapi mwalimu?
Ni kweli naelewa pahali ambapo tunaingia sasa. Changamoto zilikuwa nyingi katika ile nyumba ya Potifa.
Ndio.
Sasa Potifa kwa sababu yeye ni mtu wa kazi, hata unapoona ni akinda wa mfalme, akona kazi nyingi. Hivyo basi alipoondoka, kijana anapaki kwa nyumba, hakuna wafanyakazi, pengine wameenda sehemu tofauti, na yeye amebaki pale nyumbani. Basi siku moja akabaki na mke wa Potifa.
Umeenda mbali mwalimu. Nafikiri mwalimu umeelewa ninauliza nini.
Nataka jambo lijitokeze na mtazamaji aweze kuelewa jambo hili, ya kwamba kijana huyu ni mdogo kwa umri, na licha ya kwamba ni mdogo kwa umri, wazazi wake walichukua jukumu la kumfundisha neno la Mungu, na miaka yote aliishi akihadithiwa na baba yake kuhusu babu yake jinsi walivyomtegemea Mungu na wakaweza kufaulu.
Ndio.
Kwa hivyo mambo haya yakawa ni chemichemi, bumbujiko ndani ya mioyo yao, mioyo ya huyu mtoto, ya kwamba licha ya kwamba niko mbali nikimtegemea Mungu nitafaulu. Na ndipo sasa anakaa katika ule uaminifu wa wazazi wake jinsi alivyomfunza, na akatoa imani yake kwa Mungu. Ndipo sasa anakita mizizi katika familia ya Potifa na mibaraka inapatikana.
Kwa Mungu. Aha. Sasa ina maana kwamba tusitegemee watu, tumtegemee Mungu.
Naam.
Mwalimu nani Ng'ang'a Gerishon. Pengine tu nipate kuuliza, unajua kuna mara nyingi tukiwa hata makanisani watu wanasema jitegemee, jiamini. Mimi sijui kama ushasikia maneno kama haya.
Nishasikia.
Tupe ujumbe mwalimu.
Ujumbe ni kwamba kuna misemo mingi ambayo hutumika hata kanisani. Unaambia mtu, we jiamini tu na uende uhubiri. We jiamini tu na uende ufanye jambo fulani. Okay, inasaidia somehow but ni uongo. Hakuna cha kujiamini. Huyu kijana hakujiamini. Alipotoa mashaka, akatoa mambo na kutegemea Baba, aliweza kufaulu, Mungu akamtumia, na hata watu sasa wa mataifa wakaanza kumuona Mungu kupitia kwake.
Ndio.
Yes.
Amina. Mwalimu Migiro, tunakuta kwamba Yusufu, unajua tunaambiwa mstari wa 4 kwamba Yusufu akapata favor machoni, neema machoni pa nani? Pa Potifa.
Mama.
Alafu Potifa akaweka kila kitu ndani ya chini ya akavitiisha vitu vyote chini ya himaya ya nani? Ya Yusufu. Alafu tunaona kwamba ukisoma mstari wa 5 unasema, na alipoweka vitu hivi chini ya Yusufu, nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Mungu akabariki nyumba ya Yusufu ya Potifa kwa sababu ya Yusufu. Hapo number 1. Pili, tunasikia kwamba Potifa hata hakujua ako na nini kwa hiyo nyumba. Ile kitu alijua ni pesa yake imetumika, ni chakula iko kwa meza. Lakini vitu hivi vyote ungetaka kumuuliza Potifa uko na ng'ombe ngapi, anakuambia uulize Yusufu. Niko na pesa ngapi kwa akaunti, uulize Yusufu, hajui chochote ako nacho. Sasa swali tu pengine tunajiuliza hapa, kumbe basi mtu mmoja anaweza fanya tukabarikiwa hata nchi nzima. Endelea mwalimu, nisikumalizie utamu.
Asante sana. Asante sana mwalimu. Kwa kusema ukweli ni kwamba Huyu kijana Yusufu, vile Biblia inaelezea, alileta mibaraka katika nyumba ya Potifa. Na Potifa aliporealize hivyo, na Potifa hakuwa wa jamii ya Yusufu, kweli aliona hapa kuna utofauti.
Ndio. Wala mcha Mungu.
Kila kitu akaweka chini yake, chakula tu ndio Potifa alikuwa anasema hii ndio ninajua. Kwa hivyo alikuwa msimamizi mwema. Alikuwa msimamizi mwema sana.
Hapo kwa baraka mwalimu.
Kwa baraka
Nilikuwa nimesema inawezekana mibaraka ikatokea kwa mtu mmoja.
inawezekana mwalimu, sipingi. Inawezekana kwa maana imeonekana bayana. Hata kwa Biblia. Si tunaokolewa kwa sababu ya mwana wa Mungu. Tunaokolewa, inawezekana. Kwa hivyo tusijidharau, nisijidharau. Nikimshikilia Mungu naweza sababisha mibaraka hata kwa kanisa langu la Ushindi, naweza sababisha mibaraka kwa district yote, hata kwa Kenya mzima na dunia nzima.
Sasa swali nauliza, mbona basi hatubarikiwi?
Ninaweza
Mbona hatujabarikiwa basi?
mibaraka, sisi wanadamu, Biblia imetuambia vizuri, kuona kwetu ni tofauti na Mungu. Na mibaraka Mungu anatubariki kwa njia tofauti.
Mwalimu acha kuniruka. Mbona kama mtu kijana mmoja amefanya nyumba ya Potifa yote ibarikiwe, ina maana kwamba hata mtu mmoja kwa kanisa anaweza fanya kanisa yote ibarikiwe. Ni mwaminifu, mtu mmoja mwaminifu.
Ndio.
Mbona hatubarikiwi?
Sana sana hatujajitoa kwa Mungu.
Ndio point.
Aha.
Shida iko hapo.
Hatujajitoa.
Endelea mwalimu.
Tukijitoa jinsi Yusufu alivyojitoa, akaacha mambo yote kwa Mungu, kwa kusema ukweli hata Mungu angekuwa amekuja.
Amina.
Kwa hivyo ni changamoto kwetu tuweze kujitoa 100% kwa Mungu, na Mungu atatuinua hata dunia nzima itaona.
Amen.
Asante.
Mwalimu, sasa umejibu. Ulikuwa unanirukaruka. Mwalimu, nirudi kwa mwalimu Elias. Tunakuta kwamba huyu kijana kwa muda huu ambao ako katika nyumba hii, inafika mahali ambapo penye ulikuwa umefika sasa. Unajua ukisoma mstari wa 6 ukiisha unasema na Yusufu alikuwa mzuri wa umbo. Yaani alikuwa kijana na sura mzuri, is handsome. Na akona, nafikiri alikuwa na six pack na kanyama hapa. Sasa ndio swali tunajiuliza. Tunaona anaanza kupendwa na mke wake na mke wa Potifa. Biblia haijasema alimpenda kwa sababu alikuwa anachunga mali vizuri. Biblia imefanya introduction kwanza ikasema na Yusufu alikuwa mzuri wa umbo. Unaona? So which means ile point yenye inafuata inafuatana na nini? Alikuwa mzuri, he was handsome and good looking. Alafu then the wife of nini akasema lala nami. Nafikiri unaelewa mwalimu.
Naelewa.
Endelea.
Asante sana. Kwa kweli jambo hilo linalete changamoto ya kwamba uzuri wa umbo unaweza sababisha matatizo katika tabia na katika azimio lako la kumfuata Mungu.
Sasa swali nauliza mwalimu, kama uzuri wa umbo ndio umeleta hii shida, hii mwanamke alikuwa anampenda Yusufu kweli?
Kwa kweli saa zingine unatazama unaona ya kwamba katika mambo ya ndoa na uhusiano wa ndoa na katika mambo ya mapenzi, saa zingine kuna kile ambacho mtu anavutiwa nacho sana na yule mwingine anavutiwa nacho. Si kwamba ati ni mpangilio mzuri wa Mungu ambao yule mke wa Potifa alifuata.
Sasa huyu mwanamke kumpenda Yusufu katika njia hiyo, makosa iko wapi?
Kwa kweli kwa kumpenda namna hiyo inaonyesha ya kwamba yule mke wa Potifa hakuwa anamjua Mungu. Hivyo basi akaona ya kwamba katika hisia zake yeye anapendezwa naye tu katika umbo. Akasema ya kwamba sasa amurukie kijana.
Hapo sasa. Amina. Mwalimu Rudi. Endelea mwalimu.
Jambo ambalo linajitokeza wazi ni ya kwamba hii ni changamoto ambayo tunakutana nayo mara nyingi, ya kwamba unaangukia kwenye mtego wa majaribu. Ni majaribu ambayo Yusufu alikuwa anajaribiwa. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba licha ya Yusufu kujaribiwa, alisimama wima na kujitoa mbele za Mungu. Tunahitaji, ni funzo ambalo tunalolipata hapa, ya kwamba licha ya kwamba tumetoka hapa tumeenda nchi, hata umetoka hapa umeenda nchi ya Amerika ama umeenda nchi nyingine, simamia imani yako. Ni wangapi ambao wametoka hapa kwao kwa wazazi wao, pale wanapoonekana na wazazi wao, wanapofika nje wanafanya mambo yao, wanasahau Mungu yule waliofunzwa na wazazi. Mtazamaji, Tuweze kufuata sauti ya Mungu, tuweze kufuata vile maagizo ambayo Mungu ameweza kutupa, licha ya kwamba tutakuwa mbali na wazazi wetu na watu wanaotujua, tuweze kumtegemea Mungu.
Asante. Sasa nafikiri kwa hilo jambo tu Mwalimu Ng'ang'a, tupate kuelewa, tunaona kwamba ingawa Yusufu alikuwa na uhusiano mzuri na watu wa nyumba na Potifa mwenyewe, lakini kuna mtu hana pumziko.
Yes. Kosea heshima huyu.
Kuna mtu hana pumziko kwa roho yake. Mpaka kitu fulani kifanyike ndio pengine apate pumziko la kimwili, sijui kama unanielewa.
Yeah, nakuelewa.
Unaona? Sasa alafu tunaona kwamba huyu kijana ni nini ilifanya ashinde? Unajua huwezi kimbia. Huyu kijana Biblia haisemi ati alitembea akaenda. Alikimbia mpaka akaacha nguo ingine ndani. Ina maana ili jaribu alikuwa mchezo.
Alikuwa mchezo.
Mwili wake ulikuwa pia unataka, lakini sasa ile kitu ninaamini ni gani? Mwalimu, nini ilifanya ashinde?
Okay, naona kitu ambacho kilifanya ashinde ni kimoja tu, na hata sisi kitatusaidia kushinda.
Ndio.
Kile ambacho kiko ndani yako. Alishaingia mahali ambapo mila na tamaduni zilikuwa tofauti, hata lugha ilikuwa tofauti. Lakini kwa sababu ya kile alifunzwa na mzazi pale nyumbani, hakukiacha. So imani tulio nayo, hata ijapokuwa tutaingia katika majaribu mengi, hiyo ndio itafanya tushinde.
Aha. Na Mwalimu Migiro, unajua tuliposema kwamba huyu kijana alipokuwa pale mibaraka ilipatikana. Unajua tukasema tunakasema kwamba maisha yako na kumwamini Mungu itaambukiza watu wengine. Na katika kumwambukiza hii mwanamke, huyu mwanamke naye aliambukizwa na njia tofauti, si sawa na nini, na njia ambayo Mungu angependelea. Sasa unajua pia uzuri wetu, kuna watu pia wanasoma vitu tofauti na vile wewe unafikiria, sawa? Lakini pakubwa ni hii kwamba unajua huwezi zuia ndege kupita juu ya kichwa chako, si ndio? Lakini unaweza zuia ndege kuweka kiota, kuweka kiota kwa kichwa chako.
Isitue, isitue.
Sasa ina maana kwamba huwezi zuia watu kusema juu yako na kufanya vitu zingine, lakini pakubwa unaweza fanya nini? Unaweza zuia vile watu wanakuona kwa kufanya yale yanafaa, si ndio? Sasa Mwalimu Migiro, nasema hivi mimi kwamba katika somo letu hapa mwisho nataka kukusema wewe unaona maisha yake. Je, hebu jaribu kusawazisha kazi ya shetani na kazi ya Yesu katika maisha ya Yusufu.
Asante sana mwalimu. Naomba kwanza unisomee Mwanzo 39 fungu lake la 8 na la 9.
Inasema mwalimu, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Inasemaje mwalimu?
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe ni mkewe.
Amina. Amina.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkosee Mungu?
Asante. Kijana Yusufu alisimama na principles za Mungu mpaka anajaribu kumwelezea huyu mama mke wa Potifa ya kwamba siwezi kumkosea Mungu wangu. Lakini huyu mama hakusikia. Cha ajabu ni kwamba hata mimi nilishangaa. Hakumjaribu mara moja. Alikuja mara kwa mara mpaka sasa akakuja kumshika koti, ndio koti ikapaki. Kwa hivyo ni kwamba hii vita sio rahisi. Usiposimama na principles, kuanguka ni mara moja. Na huyu kijana kweli alidhihirisha ya kwamba anamtegemea Mungu wa babu zake na baba yake. Ndio maana akatoboa huu mtego ama akautegua na akafaulu.
Asante. Unajua mwalimu, tukisema hizo kanuni, hata kanuni tukisema thou shall not steal ni kanuni. Usiibe ni kanuni. Sasa unajua ikiwa tutashika hizi kanuni anaposema na tuishi kwazo, itakuwa vigumu sana sisi kwenda
Kando kando.
kando. Mwalimu, pengine huyu kijana unajua baadaye pia alishikwa akapelekwa jela. Sasa inamaanisha wacha Mungu pia kumbe tena wanapitia shida.
Asante. Nashukuru sana kwa sababu ya swali hilo. Uaminifu wa Yusufu ulimsukuma jela muda mrefu gerezani. Na anapokuwa pale gerezani anafungwa pale, anakuta wafungwa wengine pia ambao wamefungwa. Anakuta yule mwokaji wa mikate ya mfalme yako pale. Anakuta mnyweshaji wa mfalme pia yuko pale. Wanapokaa pale sasa, wanakaa pale gerezani, wanajikuta katika hali hiyo, na sasa wote wako gerezani. Sasa ndipo sasa Ndoto zile za kwao nyumbani nafikiri sasa zikaanza kufanya kazi.
Zikarudi.
Zikaanza kufanya kazi. Alafu wale sasa mwokaji akaota ndoto, akaona ya kwamba aliona ya kwamba kitu fulani kitafanyika, na yule mnyweshaji akaona ya kwamba hivi. Alipoenda kutafsiri zile ndoto, anamwambia baada ya siku 3 utatoka gerezani, na utakapoenda unikumbuke, utarudishwa kwa kazi yako. Utakaporudi tafadhali uende unikumbuke kwa mfalme. Anaenda kwa mwokaji na anamwambia baada ya siku 3 wewe utakatwa kichwa, wewe utaangamizwa. Na ikatukia hivyo hivyo. Baada ya siku 3 sasa ndio tunaona ya kwamba mambo haya yalipotokea, alipoenda Biblia inasema ya kwamba miaka 2 yule mwokaji alienda akasahau ya kwamba ndoto yake ilitokea, mpaka mfalme anapoota ndoto tu.
Mungu akaleta ndoto ingine.
Mungu sasa akaona wewe ulisahau, na ungesaidia mtumishi wangu atoke huko. Basi sasa ndoto ikaja kwa mfalme Farao. Inapokuja hapo ndio suluhisho. Mungu yule ndugu anakumbuka. Biblia inasema mnyweshaji akakumbuka. Kwa hivyo tunapata ya kwamba wacha Mungu na wanaosimamia ukweli, licha ya kwamba watapelekwa gerezani, Mungu angali yako nao katika hali zote.
Amina. Katika Yeremia 29:11 mpaka 13 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Amen.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu.
Wote.
Sasa kumbe tukimtafuta Mungu kwa moyo wetu, yeye ako radhi, atatusikiza naye atapatikana.
Anapatikana.
Ukisoma Mathayo 5 walimu, hii ndio haya ya mwisho tu kwa sababu tuna kipindi chetu kimefika mwisho. Yohana 5:45 usikie vile inasema. Inasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Ndio tunaona nyumba ya Potifa inabarikiwa kwa sababu ya hii kijana, na Potifa si mcha Mungu. Sasa ndio tunaona kumbe Mungu si ati ana upendeleo. Hana upendeleo. Yeye bora mradi tu muamini, yeye bado atafanya nini? Atakutendea. Sasa unajua saa zingine kama ningekuwa mimi Yusufu, ningesema hapana, Mungu siunyeshe karadi hapa. Pita na hiyo watu, mimi nirudi nyumbani. Lakini hakuwa na jambo hilo. Ukimshika Mungu wako na umwamini, mambo haya yote yanakuwa shwari na unakuwa na amani katika roho yako. Walimu, ningependa kuwapa muda, lakini nimeambiwa na mwelekezi muda wetu umekwisha. Nikubali tu nimuulize mwalimu wetu Migiro atufungie kwa ombi.
Tuamini mtazamaji na tuombe. Mtakatifu uishie juu mbinguni, tumekushukuru. Tumekuwa katika fundisho la Biblia na tumemaliza. Tunasema ni asante. Tunapoenda kuliangalia tena siku ya kesho, tunakuomba uendelee kukua nasi hadi tutakapokutana tena. Tumeomba machache kwa jina la Kristo ambaye ni Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asanteni sana walimu, mahali mtakwenda kanisani mwenu mkawasalimia watu, mseme mimi nimewasalimia.
Asante.
Mtazamaji pia tunashukuru kwa sababu ya kuwa nasi. Asubuhi tutakuwa na kipindi cha moja kwa moja ambacho kitaongozwa na ndugu yetu Tabnacho Odor, lakini tunaamini kwamba wewe leo umefaidika na kesho pia una ruhusa na una nafasi ya kupiga simu ama utume ujumbe mfupi ili swali lako liweze kujibiwa. Lakini sisi hatuna la ziada. Mungu akubariki.
Amen.